Samu amerudi. Panjwani atakuwa na muda na mimi kweli?
Nina maumivu, nina maumivu.
Muuza maji, muuza maji maji.
Hii ni surprise kweli yani. Sikutegemea kumuona hapa.
Hata mimi nimefurahi sana kuona. Nilitaka nije juzi. Sema kaka Abi aliniambia kwamba umeenda kumsalimia mama yako. Hivyo leo aliponiambia umerudi, nikamwambia nilete.
Ni kweli. Karibu sana. Mimi hata sijapika. Nilikuwa najisikia vibaya nikalala ndio naamka sasa hivi.
Kwa hiyo hali yako lazima ulale mara kwa mara, na isitoshe sisi tumeshakula tulipotoka. Hofu kwako wewe.
Mimi pia tayari nishakula. Kiporo kilichobaki jana. Nimekula wali na maziwa. Na hata hivyo nilikuwa nataka nikuandalie chakula mume wangu.
Usijali. Basi mimi ngoja nikuache na mwenzako, natoka mara moja then nitarudi kumchukua ili nimrudishe nyumbani.
Sawa, haina shida. Uwe na safari njema.
Fine.
Sasa kwa nini unamuita kaka Abi? Kama wazazi wako wakisikia haiwezi kawa shida.
Hapana bwana, kwani kaka ina nini? Si ni heshima tu.
Sawa bwana, mtu na kakake, mimi nitasema nini? Ila yote na yote, karibu sana. Hapa ni kama nyumbani. Muda wote unakaribishwa. Ukijisikia kuja, karibu.
Sawa, nashukuru sana.
Baby,
Niambie sweetie.
karibu.
Asante kwa mara nyingine. Naona mshapiga story vya kutosha sana. Sasa nimekuja kumchukua J ili nimrudishe kwao.
Jamani, mbona mimi nitabaki mpweke sana? Ungemwacha basi kidogo.
Atakuja tena siku nyingine. Mandhari kashapajua tunapoishi, atakuwa mgeni wako, atakuja hapa mara kwa mara. Au unasemaje madam mdogo?
Ndio.
Basi haina shida. Muwe na safari njema. Usiache kuja tena wakati mwingine. Sawa. Laiti kama wazazi wangu wasingetengana, huenda leo hii nami ningekuwa na wadogo zangu, ningefurahia maisha kama watu wengine. Ila namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuniletea Abi katika maisha yangu, maana ana upendo na anaonyesha sana kujali kwangu mimi pamoja na kwa mwanangu. Nakupenda sana mtoto wangu.
Bika uye, bibi mtoa pasi. Bika.
Zoya mjukuu wangu, hili limeshatokea.
Na pia hata kama limetokea sio baya, ni jambo la heri. Mjukuu wangu, maji yakishamwagika hayazoeleki. Ukizingatia hapo umeshapata tiketi ya kuolewa na Uba. Sasa tatizo lako nini? Wewe mbona hutaki mambo mazuri wewe? Unataka kila siku wewe hivyo unahangaika utafikiri mbwa alokosa mfugaji.
Lakini bibi, Huba hana mpango wa kuwa na familia kwa sasa, na mimi siwezi kumlazimisha nioe.
We mjinga kweli wewe. Hivi huyo mwenzio alivyokuwa anatoa minara kupeleka kwenye network alitegemea nini? Mtandao unasoma, mnashindwa kufanya mawasiliano. Sasa nisikilize nikwambie wewe. Katika familia yetu hatujawahi kukataliwa. Ndoa tunayo na tunatamba nayo.
Tamba nayo.
Ataki, ataoa, astake, ataoa. Upo bibi?
Mamdogo, mimi naona hakuna haja ya kujielezea sana. Hapa mambo ya Population Generation Association, kinachotakiwa kutafuta mshenga. Lest long as tukipata mshenga aende kwa bwana Uba achukue barua na chochote kitu kiweke katika barua, barua ifike hapa, huyu binti na Uba waolewe mapema. Tukichekea chekea ili swala dakika za mwisho, yule bibi tumbo imekuwa kubwa hilo, hajaolewa, anakaa hapa hapa nyumbani, hapo inakuwa mtihani. Dakika za mwisho utapata mtoto mwimba singeli, mzee wa bwaksi, mtoto wa nje ya ndoa. Linaanza kuimba sijui misingeli yake, mimi sitaki, kama mjomba kama ankoli. This you are my uncle. Uncle your grandmother for mother, another mother brother. Ni harusi si harusi?
Harusi. Yaani hapo umeongea mwanangu. Itabidi mimi mama yako sasa nitulie, akili zitengemae, nianze kuumiza kichwa. Nitampata wapi mshenga?
Dada, huna haja ya kuumiza kichwa chako. Kuhusu masuala ya mshenga yote niachieni mimi. Mimi ndo kijumbe wa shughuli nzima hii. Wewe cha kufanya hapo dada, alika majirani zako ili uje kulipa fadhila zako.
Wewe kweli akili zako kila siku network inakata. Hivi kwa nini unakuwa network busy? Kwa akili yako kabisa mimi hapa nitakuamini wewe mshenga.
Kwanza mama, toka lini mshenga akawa mwanamke? Jinsi ninavyojua mimi washenga ni wanaume. Huyu mamdogo anataka aanze kutuletea masuala ya manabii wanawake. Hicho kitu hakipo. Never you are this now people together forever. Mamdogo, hela ya ufuta tu umekula.
Hebu kwenda huko. Yaani huna hata adabu. Unaanza vizuri lakini mwisho wako ni mbaya. Nisikilize nikwambie. Barua sio kitu kizito. Hata bodaboda ukimpa napeleka. Ina uzito gani? Hata mimi mwenyewe napeleka. Shida iko wapi hapo?
Wewe usiniletee masiara kwenye jambo la ukweli. We kila sehemu tu lazima uharibu. Hivi una matatizo gani? Unavyosema hilo karatasi sijui ni si karatasi tu. Karatasi lile lina maana. Usizani kama karatasi lako lile unaofungia ufuta.
Kwa mambo ya ufuta hapa nafuata nini sasa?
Si maneno yako hujui.
Maneno gani?
Unasema ovyo tu.
Mimi naongelea kuhusu barua, nazungumzia kuhusu ufuta. Yaani tumeanza vizuri unataka tumalize vibaya.
Sasa mamdogo, we kuna haja gani ya kupaniki sisi kutafuta mshenga? Ina maana wewe kiungo, kila kazi unaitaka wewe. Riziki zingine wapewe watu wengine. Mama mdogo, unataka uwe mshenga hapo hapo, unataka uwe shehe ufungishe ndoa. Hapo hapo utazunguluka huku tena unataka uwe mawifi.
Okay baby, ingia mpaka ndani.
Ulikuwa unaongea na Alex nini?
Yeah, ni Alex. Unafikiri nani mwingine?
Yaani wewe na huyo Alex wako kama kidole na pete.
Shelizibo, shelizibo la Lolo zibo, lolo zibo la Nainua mkono mama oh. Kitambaa cheupe sheli. Bongo Movie. Nainua mkono mama oh. Panju Gang. Kitambaa
Karibu baby.
Asante.
Huyu ni rafiki yangu.
Nashukuru kumfahamu. Naitwa Huba.
Naitwa Munira.
Okay baby. Je, unapendelea kinywaji gani?
Maji tu yananitosha.
Maji. Sawa. Mhudumu, niletee maji. Niletee moto.
mkono mama oh. Kitambaa cheupe sheli. Bongo Movie.
Samani Alex, naomba niongee kidogo na simu.
Hamna taabu.
Nainua mkono mama oh. Zibola. Kitambaa cheupe sheli. Bongo Movie. Nainua mkono mama oh. Bantu Gang. Kitambaa cheupe lolo. Nainua mkono mama, kitambaa cheupe, ishara ya mapenzi mama. Oh, Zibola, wewe na mimi Zibola mama, walambula moyo, hayo tatizo tu.
Sasa naruhusiwa kutafuta muda gani?
Baada ya kutoka hapa.
Sawa.
Bongo Movie. Bantu Gang.
Mbona amepoa hivyo?
Ah, tunakunywa.
Kunyweni.
Au sio?
Nainua mkono mama, kitambaa cheupe, ishara ya mapenzi mama. Oh, Zibola.
Unajua mama mdogo na mama mzazi, mama mzaa chema. Harusi nyingi sana watu wanavaa madela, wanashonesha vitambaa. Sasa sisi harusi tunatakiwa tuiblandi. Inatakiwa sisi tunaenda kununua mashati makubwa yale kama wadudu. Tunaingia Tandika, chukua mishati, shati linafika mpaka magotini. Sare yetu inakuwa ni mashati makubwa. Harusi tunaiblandi, inakuwa tishio Tanzania nzima na Afrika Mashariki na Kati.
Hivyo namuelewa mwanao.
Nimuelewe wapi mwanangu? Hayo masuala ya sare uliyoongelea usubirie kwenye ndoa yako ndio uyafanye.
Hebu tutambue neno kujibrand.
Sio kwa ubunifu huo.
Kuna nini? Mbona vikao?
Udugu wangu we, akwambie nani na shoga una?
Hapa tunapanga mipango ya harusi ya Zoya kuolewa na Uba.
Na ninavyokuambia Zoya wangu anataka kuolewa na Uba. Sasa hiyo harusi hiyo sitaki kuifanya kimya kimya.
Kama mziki wa Jmo upo.
Yaani kitaa kizima wajue. Ningeweza kijiji hadi mkoa. Wajue kama Bibi Kawia anaozesha.
Ndo maana yake.
Yaani itakuwa pambe.
Hakuna kuchezea. Shughuli pambe, shughuli tunayo, tunatamba nayo.
Mjini.
Na mimi mama, hiyo siku ya harusi nikienda kutunza pale, naenda na nyimbo ukiniita mama na mimi naitika.
Mwanangu,
Ukiniona nyani porini najiweka,
naficha mkia wangu mama. Wabaya mama oh. Ah, wabaya mama.
Unanitoboa basi na yeye.
Sasa hapo kuna watu watajiuliza, huyu mtoto wa kiume kwa nini anatunzia nyimbo hii wakati nyimbo ya kina mama? Mimi si mjomba, mjomba si mama.
Ndio.
Sasa kuna jamaa mmoja naye pia alinichukulia mchumba wangu. Na mimi nitamwimbia nyimbo ya fumbo. Ni choyo tu nalomba zenu, ni usta tu ila kazi mna.
Sasa hiyo hapo hiyo ukitaka kumwekea nyimbo kama hiyo siku unamuoa mzungu Mwarabu.
Nimeikataa.
Kwani Zoya mwenyewe yuko wapi? Maana naona nyinyi hata siwaelewi.
Na labda tu niwaambie ndugu zangu, kwenye upande wa kina mama tutabaki nao sisi, lakini kwa upande wa mabinti tumwachie Fina, hiyo ndo kazi yao.
Kuhusu hilo hata msijali, mimi tena nitasambaza vijora kote. Haya sawa, ngoja nikamuone huko ndani.
Kikulacho kumbe kinguoni.
Ni harusi si harusi?
Harusi!
Ni harusi si harusi?
Harusi!
Tuseme abuju buju.
Apeche peche.
Rafiki yako ndiye adui yako. Alinaona gere linaona gere linaona gere linaona gere.
Sijui Zoya atakubali kuitoa ile mimba. Kama akikataa yule bibi anaweza akaniozesha ndoa ya mkeka, maana akili zake anazijua mwenyewe. Da.
Karibu.
Hey, wewe umepajuaje hapa?
Surprise.
Sio mbaya, ni pazuri.
Sawa, ni pazuri. Nauliza tena, umepajuaje hapa?
Mbona una haraka ya kutaka kujua nimepajuaje mimi hapa? Just relax. Niache kwanza mgeni nipumzike, mambo mengine tutaongea baadaye.
Nashangaa kwa sababu mimi huku ni mgeni na watu wengi hawanifahamu.
Usijali bwana, nilikuona natoka sehemu nikakufuata nyuma nyuma hadi hapo.
Oh, kumbe. Haya, karibu.
Asante.
Jamani leo penzi kidali, nimesusiwa paja, nimesusiwa. Jamani leo penzi tamu kweli kweli, nimezama penzi, nimezamia.
Wewe.
Karibu mamangu.
Asante. Lakini simu yako imenistua sana. Umeniambia nije haraka. Kuna nini mwanangu?
Mama, ule mpango ulionipa umefanya kazi kama ulivyosema. Yaani mjuba sasa hivi mambo yamefika hapa. Na nikwambie tu, nimemganda kama ruba. Hey.
Nilikwambia mimi. Ehe, anasemaje?
Anasema niangalie kazi gani ya kufanya ili niache kumgandaganda. Anataka na mimi niwe busy sasa hivi.
Nisikilize nikwambie. Shikilia hapo hapo. Tena mng'ang'anie mpaka akupe mtaji ili ufungue biashara yako. Tumia huo huo udhaifu wake.
Hakika nimeamini mambo mengine sio lazima uende kwa mganga ili umteke mwanaume. Inabidi utumie akili tu.
Nisikilize nikwambie binti yangu. Kikubwa ni kumsoma tu mume wako yuko vipi, na sio madawa.
Sawa mamangu, ila kwa hiki ulichonifanyia nitakuandalia zawadi nzuri.
Binti yangu, hauna haja ya kufanya hayo yote. Furaha yako ni furaha yangu. Nikikuona una furaha, mimi nafsi yangu inakuwa na amani. Alafu nimemkumbuka sana Ocho. Hivi yupo kweli?
Ochu yupo mama. Yaani hapa nilikuwa nina mpango niende kwake, nimchukue, nimlete nyumbani ili ajue unapoishi.
Kiukweli sijamuona muda mrefu sana na sijaongea naye. Ukifanya hivyo itakuwa vizuri sana, maana kila siku yeye yuko bize.
Ochu ndivyo alivyo mamangu. Ochu hadi wewe umpigie simu, sio yeye akupigie simu. Lakini mimi nashindwa kuelewa kwamba ana matatizo gani.
Anakosea. Tena anakosea kwa kiasi kikubwa sana. Nyinyi ni ndugu, ni familia moja, mko sehemu moja. Yeye sio kama yupo kijijini na yeye pia yuko mjini. Kujuliana hali, kuonana ni kitu kizuri. Sasa hivyo anachokifanya ni kitu kibaya, na akija nitazungumza naye. Anakosea.
Nimekuelewa. Basi nitaongea naye pia ili aelewe zaidi.
Sawa, ongera, maana hadi masofa shoga yangu. Yaani kwenda hizi siku ngapi hizi ndugu yangu ushabadilisha hadi masofa.
Wafikiri padogo unapambana. Yaani ulipo unajua kazi ulionipa wewe ilikuwa kubwa.
Sasa shoga yangu nataka siku nikija nikute TV huku mpaka huku.
Ai, itakuwa tena banda la sinema.
Jirani yangu, jirani yangu, tumezoeana. Ehe, mlango wake mlango wangu vinatazamana. Chumvi kwake sukari kwangu tukapeana. Akawa BFF wangu ndugu wangu, mwisho tukapendana. Tomeri meri ja bonge la dada. Mama. Mama.
Kwani unaniita kama umekwama na hiyo miubwabwa?
Zoya, nakupenda sana.
Nakupenda pia Panjuani.
Mazoea yana tabu, tabia zikilingana. Mazoea yana tabu, tabia zikilingana. Tena ni kubwa adhabu, watu nyinyi kuachana. Tena ni kubwa adhabu, watu nyinyi kuachana. Amu hiyo ni sababu maovu kutendeana. Amu hiyo ni sababu waovu kutendeana.
Muuza maji,